Bana, hii ni D exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magical Attraction, Mr. Update wako kutokea Duma Online TV. Bana, as you know, si ni wale mabingwa wa burudani kama slogan yetu inavyosema, furahia burudani. Pia tunakusogezea burudani zote popote ulipo, iwe kwenye simu yako, iwe kwenye laptop and anywhere. Tumezoea kupiga story kadhaa kadhaa na wasanii tofauti tofauti kuhusiana na maisha yao, vitu ambavyo vinakuwa vina trend mjini, lakini leo nimeamua bora tukaielimishe jamii pia kwa mtindo wake. Tumezoea kupiga story na wasanii tofauti tofauti na vitu ambavyo vinakuwa viko on trending, yani trending story, lakini leo nikaona so kesi, ngoja tu switch upande wa pili. Kuna vitu vingi sana maraia mnahitaji kuvifahamu kuhusiana na imani za kishirikina, inakuwaje mpaka mtu anaingia huko. Basi leo tuko na mwana ambaye zamani yeye alikuwa akijihusisha na hayo mambo. Baada ya hapo akapata matatizo fulani fulani. Sasa hayo yote utayapata kupitia D exclusive ya Duma TV, usiondoke. Kama nilivyokuambia niko na mshikaji wangu. Kwanza sijui anaitwa nani, anatokea sehemu gani, so utapata kumsikia kupitia D exclusive ya Duma TV na tutafahamu mengi kuhusu yeye. Brother wangu vipi?
Inakuwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Kwanza mimi nataka nifahamu jina lako, unaitwa nani wewe?
Naitwa Kendrick Jimmy.
Unaitwa Kendrick Jimmy. Asili yako ni mtu wa wapi?
Ya, mi kabila yangu Mwaya. Dingi Mwaya, mama Mnyarwanda.
Baba Mwaya, mama Mnyarwanda. Kendrick, kuna siku nilikuwa somewhere nikasikia story nyingi sana kuhusu wewe kabla hata sijakufahamu. Kuna mdada mmoja anaitwa Mariam, niliwahi kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na imani za kishirikina. Akaniambia kuna mtu ambaye sasa hivi yeye ame move on, hafanyi tena hayo mambo, lakini zamani alikuwa anafanya hayo mambo. Nikasema basi nataka niende nikapige naye story, nijue ni kitu gani ambacho kilikusibu kwanza mpaka kuwa mchawi kwa lugha rahisi, na kushirikiana na wachawi wengine kwenye mambo ya imani za kishirikina.
Kwanza kabisa familia yangu kwanza ilikuwa yani hatuna mahusiano mazuri na dingi yangu mimi. So ilikuwa familia inanitenga wakati mwingine, unajua zile ni ndugu tukwa na ndugu zangu watano, tulikuwa kama sita hivyo. Sawa.
Hivi unajihusisha na imani za kishirikina?
No, bado. Ya, hapo bado. Ya, sometimes ikawa sasa nikaona la itakuwa miosha fu mimi nilikuwa na marafiki zangu wana mambo hayo na sio zile vijana vijana wale unaona kama. Ya, nikaona da. Nikawa na mwanangu mmoja hivi kanambia bana kama dinga nazingua kama vipi ndio tufanye mambo na kila kitu kitakaa sawa, au sio?
Yaani mwende kwa waganga au?
Ya, nilikuwa na mwanangu ambao ni mganga yani mchawi ya shamba gaba. Ya, before nilikuwa sijui chochote kabisa kusema kwanza mambo hayo nilikuwa si yani si mind wala nini unajua.
Ulikuwa unasikia tu kwa watu kama sisi tunavyosikia.
Wewe wachawi ila nilikuwa si mind yani nilikuwa si hivyo unajua. Ya, baadaye hivyo ubaguzi kaendelea hivyo hivyo unajua.
Na kwa nini tulikuwa tunabaguliwa sana familia?
Labda naweza nikasema kitu kimoja kwamba katika watoto sita mimi mtoto wa kambo. Sawa.
Kwa mama kwa baba.
Mimi niko peke yangu kwa mama.
Peke yako kwa mama yako.
Niko peke yangu kwa mama kama nilivyokuambia mamangu Mnyarwanda ya mama haya. Yo kama hivyo unajua zile washangazi sometimes unakuwa wanaita mambo ya unakuwa wanaita mambo sio.
Nishakuelewa.
Basi kaenda karudi kama hivyo mambo kaenda hivyo unajua nikaungana na mwanangu ya baadaye da nikaona kama kweli la bana hapa mateso unapata mengi sana. Kama hivyo yani nikaungana naye baadaye kafanya mambo hivi na hivi yani akanifundisha vitu vingi sana.
Yaani rafiki yako ndo alikwambia uliungana na rafiki yako kwenda kutafuta usawa kwenye familia, au tuliungana na rafiki yako kwenda kujua vitu zaidi kuhusiana na imani za kishirikina?
No, baada ya kupata mateso mengi sana kifamilia ya nikaamua kutoka nyumbani nikaanza maisha mapya.
Sawa.
Sawa. Ila kumbuka kipindi hicho bibi yangu mzaa baba alikuwa ni mganga, yani mchawi yani.
Alikuwa mganga au alikuwa mchawi? Kwa sababu au ukiwa mtu akiwa mganga automatically anakuwa mchawi.
Okay. Watu wengi wanashinda kuelewa kwa sababu wengi kama hujui maana uchawi au labda mganga watu wanashinda kutofautisha. Sawa. Kuna mchawi na mganga. Mchawi analoga. Sawa, hatibu, yani anaharibu.
Hapo mganga anatibu kile kilicho sawa.
Yeah.
Sasa mimi bibi yangu alikuwa ni mganga. Sawa. Wakati mwingine nilikuwa nikiwa naye karibu sana. Yaani vitu vingi sana unajua unapokuwa na mganga, unapokuwa nani, mtu unapokuwa mganga kuna vitu vingi sana ndio unaagizwa vile. Yaani kama wajukuu tu, wajukuu kama 32. Sasa vitu vyake, majini yake alikuwa ananipenda mimi. Kaniletea udi, ubani, vitu nini, kaenda karudi hivyo unajua zile hata ile majini yake akanikubali mimi sawa. Sasa nilivyoenda kwa jamangu huyo akaniongoza, afu na mimi kutokana na mateso nilikuwa nikiyapata maskani hivyo unajua. Ya nikaona da kweli bana bwana nizame hapa, nikakaa na mshikaji kama miezi miwili hivyo, nikaanza kuelewa mambo mengi, nikaanza kujifunza, nikaanza kuona mbali. Sawa, nikajitenga na familia kabisa.
Familia ilikuwa haitutafuti au iliacha tu acha aende?
Hivyo tu, kwa sababu shangazi zangu mimi ni kama nilivyokuambia, mtoto wa kambo, unajua yani tofauti, unajua
Kwa hiyo tulikuwa hatuna thamani sana mbele ya ile familia.
kama unavyoona, unajua zile ilikuwa jeshi la mtu mmoja, unaona mpaka hapo. Kwa baadaye nikaanza kujifunza mambo mengi kupitia mambo ya kishirikina hivyo nini nini. Of course mwenyewe nilikuwa nafanya mambo hayo. Ya kwa sababu nilijifunza, yani niliamua niingie kwenye system hiyo kwa sababu nilikuwa na shangazi yangu before kipindi hicho alinilaza, yani hivyo alinitoa kafara, akanilaza makaburini miezi miwili kasoro siku 7.
Ulilazwa makaburini miezi miwili.
Yani kafara,
Kwani
yani nikatoa kafara miezi miwili. Sawa.
Hiyo kafara ilikuwa inahusu nini? Yaani alikuweka kule ili yeye afaidike na kitu gani?
Kwenye familia huwa kama mtu akupendi, wewe unatolewa kafara, yani wewe unakuwa kama msukule. Au sio?
Wewe ulifanywa kama chizi.
No, sio chizi. Msukule ni kwamba anakufanya msukule ili mambo yake yaende hiyo muda wote, yani kila kitu unakuta makopo ni ya kama hivyo.
Yeah.
No, basi ndo kama hivyo maisha niliyopitia, life ikawa ngumu sana hivyo nini.
Sasa brother, kabla hatujaendelea, mimi nilikuwa nataka kujua moment ya kukaa makaburini miezi miwili kasoro siku 7. Ulikuwa ukijitambua?
Mwanzo nilikuwa napata wakati mgumu sana, nilikuwa na wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana baadaye da nikaona kweli mimi ni binadamu, nikaona mimi binadamu au si binadamu, da nikaona kweli nikaanza kujidharau mwenyewe, nikaanza unaona mwisho wa siku kuna
Ulikuwa unalala usiku tu au ulikuwa unalala asubuhi na asubuhi mchana hadi jioni? Au ilikuwa ni kile kifika usiku tu ndo tunajikuta tuko maeneo hayo?
no huwa ukirogwa ukitoa kafara sometimes mchana unakuwa yani usiku unalala nyumbani. Sawa, ila usiku unajikuta makaburini. Shamba hapo. Ila before wiki ya kwanza, wiki ya pili hivyo nikaanza kuzoea.
Ulikuwa unajikuta asubuhi kabisa uko makaburini.
Mwanzoni
Mara kwanza moment ilikuwaje? Yaani kwa siku ya kwanza.
nilikimbia sana, nilipata mshtuko mkubwa sana, nikasema da, why inakuwa hivi? Mbona da? Mbona ndugu zangu wote hapo nyumbani afu wana kasoro yote afu da, why inakuwa kwangu hivyo nini? Unajua zile, kumbe nikaja kugundua ni ile ubaguzi wa kifamilia. Sawa. Baadaye nikaanza kuzoea sana, nikaanza kuzoea baadaye nikana kutana yani makaburini hivyo unajua zile, yani ikawa kuna limit makaburini, yani makaburini kuna limit. Kuna watu wengi hawajui maana uchawi, ila kwa mimi najua na elimu na nini, unaona?
Yeah.
Na elimu nimeelimika, yani miaka kama 5 hivyo nipo kwenye mambo hayo najua. Ya zile. Baadaye nikazoea wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, baadaye nikaona whatever, nikaona bana fresh. Unaona, kwa sababu nilikuwa sijapata msaada. Sawa. Before sijapata msaada hapo, sasa kuna marafiki, yani baadaye nikawa naogopa kwa sababu kuna watu majirani nilikuwa najua kina Haruna kina nani unajua. Walifariki kipindi hicho long time unajua. Afu nikawa naona yani nikawa naona kabisa ni marehemu kabisa. Unaona huko tunakuwa dunia nyingine. Unaona? Sinakuwa ni usiku, kwa sababu makaburini. Kwa hiyo huko ni dunia nyingine, sio dunia ya nani. Shamba hapo.
Kwa hiyo kuna watu ambao waliwahi kufariki before wewe uli makaburini uliwahi kuwaona?
Nawajua baadaye sasa, yani nawajua washafariki kitambo. Na baadaye kipindi hicho tulikuwa tunakutana huko, unajua? Ila baadaye nikanaogopa, lakini mnakutana baadaye, sio kama ni binadamu, ni mnyama kabisa, yani ananuka, yani unajua?
Na hao walifanyiwa michezo au ni?
No, hao wengi sometimes wengi wanakufa kwa ushirikina, ila kwa sababu wanakuwa hawana watu wa kuwafuatilia.
Ah, of course.
Inaamua kuacha tu.
Shamba, lakini kwa sababu unakuta na wao walikufa hivyo, naona sio kwamba anakuwa ameshakufa kabisa. Unaona, na kwa sababu na wewe unakuwa huja nani, sio kwamba na wewe unakuwa umekufa labda nini, unakuwa umetolewa kafara, yani naona lazima mtaonana tu, mtasalimiana, vipi ndugu yangu, wewe upo huko? Umekuja huko lini? Unajua zile? Ya kama hivyo.
Wanaongea kabisa.
Mnaongea wote mnaongea. Afu asubuhi ukiamka una hivyo.
Yeah, mindset inakuwa imechange, unakuwa na akili nyingine tayari ya kibinadamu.
Yeah. Yeah, ndio kama hivyo. Lakini sasa baada ya hapo nikajifunza mambo mengi, nikaanza sana na mimi kuingia kwenye system, nikaanza kuwa na mimi mganga sasa. Mpaka hapo. Kutokana na mimi nilivyo maisha yangu nilioishi, lakini nimepata elimu kwa jamaa anaitwa nani, anaitwa Huseni. Nipata elimu kwake pale nikajifunza mambo mengi, nikasema kweli kuna vitu vingi nilikuwa nikivijua afu nilikuwa nikiwasaidia watu mpaka hapo.
Wanapona.
Wengine wanapona. Mpaka hapo. Wengine wanapona, lakini sasa na mimi kuna mambo mengi sana bado mpaka sasa hivi ninayo mwilini mwangu, japokuwa hizo kazi nishaachana nazo. Shamba kipindi hicho mambo akawa yananitokea mambo mengi sana, nilikuwa macho yangu naona ila kulia nilikuwa natoa, nilikuwa natoka kabisa na kuwa kama la blue. Yaani kama zombie vile. Alafu lingine natoka damu na maponi damu, unajua kutokana na ni hiyo ni sababu niliachiwa, kuna vitu niliachiwa na bibi yangu za baba, mizimu ile nitaka nikaifanyie kazi. Viazi ile ila bado shamba hapo. Kwa ndo hivyo mateso ninayopitia hivyo. Lakini historia ndefu kwa sababu nilivyokuwa nikiumwa kuna vitu vingi sana. Hiyo ya kunilaza makaburini kuna yani mpaka naongea sasa kuna vitu vingi sana nimepitia. Kuna vitu nilipitia, kuna mambo mengi nilipitia. Kipindi hicho shangaza amenilaza makaburini, lazima kuna vitu unapigwa kama vya kichawi, unajua. Nilipigwa uchawi hapa kwenye ubongo, yani ubongo wa kondoo, yani ukipigwa ubongo wa kondoo lazima ni kama vile kondoo inavyoenda inarudi kama chizi. Brother sio poa. Kwa hiyo unakuwa
Ni nani alitusaidia mpaka tukafahamu kwamba shangazi yetu ndo anahusika, na for the first time kabisa anajua wewe tayari ni mtu mzima na umeshaelewa kama aliwahi kufanya hivyo? Anajisikiaje kwa kipindi hichi na nani alitusaidia kipindi hicho?
Na brother yangu anaitwa David. Yeah, alini support hivyo unajua.
Baada ya kuona ueleweki kabisa.
Hivyo unajua mtu ambaye hivyo umekuwa na hivi na hivi afu ni ndugu unajua. Ya lazima hivyo akanisupport baada ya kuona hivyo akasema na da sio kesi. Kaenda kutibiwa Kongo.
Ulienda Kongo.
Ya kutibiwa Kongo. Unaona? Kuna sehemu inaitwa Goma. Ya nikatibiwa hapo. Gharama zote, lakini before kabla hatujatibiwa tuna nini kwanza, kuna kioo kama hiki kikubwa unachokiona ya kuangalia nani anafanya matukio yote hayo.
Hiyo vitu vinawezekana na vipo kabisa.
Vipo kabisa, ni kweli kabisa. Ya kwa ni vitu vipo, ni uchawi upo na unafanyika. Isipokuwa wengi huwa wanaingiza ndani uswahili mwingi sana, utapeli nini, mradi mtu apate pesa, sawa. Lakini mimi na imani uchawi upo na upo kabisa na unafanyika.
Mimi nataka kujua, nataka ujizungumzie wewe baada ya kuingia katika hiyo biashara ya uchawi. Kuna moment yoyote ambayo mbaya uliwahi kuifanya hadi leo ukifikiria pengine unaumia, labda ushawahi kwenda makaburini ukamtoa labda mtu alifariki, au labda kuna mtu aliwahi kufa na wewe ukaangalia ukajua huyu hajafa. Kuna mazingira fulani kama ambayo ushawahi kupitia?
Yeah, of course hiyo muhimu kwa mtu ambaye anajua ni mganga kabisa. Yaani ni mganga kwa sababu wengi sometimes wakifa, kuna watu wakifa huwa hawajafa. Ya mtoto mchanga kwa mfano, natoa tu mfano, mtoto mchanga akifa kuna vitu vingi sana vya kuchukua, sawa. Sasa ili mradi uwe na utaalamu ule, kwa sababu mtoto mchanga huwa anapenda kutumia au anapenda kutumia kwa sababu gani? Ni malaika kwanza, hana dhambi. Sawa? Malaika afu hana dhambi. Alafu zile nywele zile, ndio maana sometimes watu wengi wakilogwa unakuta amelogwa na unakuta mtu kapigwa sindano 100 au nyembe 50 mix na nywele za mtoto mchanga. Zile nywele zile ni kwa sababu zile nywele unakuta mwilini mpaka hapo.
Ya kama hivyo.
Hiyo hapo ilikuwa ni kwa mtoto mchanga. Watoto wengi wachanga kwamba inamaanisha hawafagi kwa Mwenyezi Mungu kupenda. Mara nyingi huwaga wanachukuliwa na watu. Mara nyingi huwaga wanachukuliwa na watu.
Maana kumbe kile kitu anachokichukua kule mtoto mchanga ule, ukikifanyisha kazi kile, unaona, ukitumia kwenye vyombo vyako, kama unataka kumfanyia kitu fulani mtu fulani, huwa kinafanyikia, kwa sababu kile chombo kile kifaa kina nani yoyote.
Ni tukio gani ambalo tushawahi kwenda kulifanya makaburini lilikuwa kubwa sana na ukajiona kwa hapa nilipofika pengine labda kuna mtu ambaye hawezi kunipata, mimi ndo top?
Hey brother Miesho. Ya kuna siku moja alikufa mzee mmoja hivi makaburini. Ya fule mzee alikuwa ni mchawi. Shamba hapo. Ya sasa huwa mtu akifa pale huwa wengi wanawahi kuchukua viungo. Unajua kile kiungo cha ule mchawi aliyofariki kikichukua ni dili kubwa sana. Au labda imefua.
Kwa nyinyi, lakini kwa mtu ambaye anajihusisha na hivyo vitu.
Ya hivyo. Mpaka baadaye nikatoka hapo usiku saa 9, maana pale huko kuna namna, kuna muda, yani kuna muda wa kuingia ndani huko makaburini, unajua zile. Ya, nikaingia pale nikachukua mguu wa nani, kipande cha mguu kushoto. Baadaye nikafanyikiwa, nikaja na fimbo yangu nikapiga pale, nika nani pale nikaondoka. Lakini da, sasa baadaye kuna mtihani nilikutana nao pale da, kuna jamaa naye, kuna mzee mmoja hivi naye. Mzee mmoja hivi naye ni konki kabisa, alikuwa ni konki kabisa. Mimi nilikuwa bado sana, sio kwamba nilikuwa natisha sana, ila na mimi nilikuwa naona mbali sana, kwa sababu mimi nilikuwa na vitu, nilikuwa natumia sana nyota kali sana kupitia upande wa nani ya bibi yangu hizo. Shamba. Baadaye nikachukua nani ule mguu nimechukua nikaenda nyumbani, nikaanza kufanyisha kazi. Mtu akija pale namtibu hivi na hivi, 1 2 3.
Na watu walikuwa wanapona.
Hiyo anapona, ni imani. Sometimes unajua hata sio hata ndio maana nakwambia hata kila kitu Mungu, asikwambie mtu. Unaona hapo? Kila kitu natanguliza Mwenyezi Mungu. Shamba hapo. Kwa unamtibu mtu hivyo, no. Na yani before kwanza muomba Mungu kwanza, mambo mengine yanaendelea. Ila wengi walikuwa wanapona.
Ya, watu walikuwa wanapona.
Ah, hivyo. Kondo kama hivyo.
Huo mtihani uliokukuta ulikuwa ilikuwa ni changamoto gani baada ya kuchukua mguu? Kweli tulikuwa tukiwatibia watu wanapona, ni kitu gani ambacho kilitukuta sasa?
Mpaka nakuja kuacha hizo kazi.
Changamoto iliyotukuta baada ya kuchukua huo mguu, tulikuwa tukiwatibia watu wanapona, ni kitu gani ambacho kilitokea?
Ya. Da. Bahati mbaya ilitokea issue moja hivi. Kuna mzee mmoja hivi alikuja pale da. Afu akawa naye na majini yake huko kichwani akapanda, yani unajua? Akapanda, alipopanda hivyo baadaye yani akaanza kugombana, nikajitahidi katika uwezo wangu unajua. Afu baadaye
Alikuwa anataka ule mguu pengine.
Na yeye alikuja kama mgonjwa fulani, lakini kumbe alikuwa sio mgonjwa, lakini kumbe yeye alikuwa ni alikuwa na yeye kumbe alikuwa ni mchawi.
Alikuja kupima.
Mpaka bwana nasikia bwana leo utaeleza kuna ndugu yangu pale hivi na hivi, kwa nini hivi na hivi, kwa nini ndugu yetu azikwe, ndugu yangu azikwe afunyi nani? Unaona mpaka hapo sisi tunaweza vile vile, kwa nini mnajifaa chawi mnaenda kuchukua nani mwili wa marehemu? Unaona mpaka hapo. Ya, kapata changamoto pale, nikasema mjinga amejuaje huyu da. Wewe da, kwa sababu ilikuwa ni siri, pale pale inakuwa ni siri. Nikasema da. Bana vipi huyu da? Nikasema nitafanyeje hapo? Ikabidi nijitahidi na nikampoza. Kumpoza, yani kumpoza, yani kumchapa na yeye vile. Yeye zile. Mchapa pale akauma kama miezi miwili. Baadaye ikawa mtihani sasa. Yani naye akawa anaenda sehemu fulani anapiga. Unaona akipiga nasikia kabisa na yeye zile mambo na bado kukuta hata zile dawa unazotumia kule ofisini zingine hamna. Unajua zile. Ya ndo kama hivyo baadaye tukaenda hivyo baadaye da. Hiyo kesi kaisha, baadaye tukaanza maisha mapya.
Labda ni kitu gani ambacho kilitusukuma mpaka sisi tukaacha? Ni kitu gani kilitokea au tulishauriwa na watu? Labda familia baadaye ilikuja pia ikatuambia Kendrick, tutakiwa kufanya hivi na hivi na hivi, ilikuwaje?
Of course familia ilikuja kuwa poa sana kwa sababu mimi familia yangu kama nilivyokuambia, baba Mwaya, mama Mnyolanda, lakini bahati nzuri mama hakai hapa, mama yangu anakaa Ufaransa, unajua. Ya kama hivyo. Hivyo unajua sometimes unakuta unapokuwa na bi mkubwa yupo upo naye karibu, kuna vitu vingi sana unavimisi, yani unajua zile.
Na Vitu vingi sana unakosa.
Kwa sababu vitu vingi sana, malezi mengi sana kwa mama, unajua. Kwa nikaamua bana, kuna mzee mmoja niliwahi kumtibu, baadaye nilivyomtibu ni mtu wa Kongo, nilivyomtibu kidogo sema akasema mbona kijana mdogo sana afu
Unajua vitu vingi.
vitu vingi sana afu ni umenielekeza mambo mengi sana afu mambo mengi nimefanikiwa kupitia wewe. Hivyo unajua bana kanambia bana wewe unahitaji upate msaada mkubwa sana. Tena msaada mimi nitakupa mimi kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa vile niangesha afu nilikuwa sijafanikiwa, lakini kupitia wewe mambo sasa yako poa. Toka kama hivyo akanipa zawadi. Alivyonipa zawadi, alinipa zawadi milioni 5, akanipa zawadi milioni 5, afu baadaye akamwambia bana tafuta sehemu kiwanja, sehemu mazingira vizuri nikujengee nyumba tena mambo hapo, afu nakufunga nafungula na biashara afu hizo kazi achana nazo. Basi ndo kama hivyo nikaanza, kwa sababu mimi niliingia mule sio kwa niliingia kwenye zile kazi sio kwa kupenda mimi, unaona? Niliingia mule kwa sababu na mimi nilikuwa na hasira, kwa sababu
Ulinyanyaswa.
nilinyanyaswa kihivyo, unajua kiafya, unajua zile ilifikia hatua mpaka beki tatu ndani nyumbani kwetu, yani mpaka mfanyakazi wa kiume kwetu unajua ana matunzo mazuri kuliko hata mimi, unajua lazima kidogo wakati mwingine lazima uwaze mbali sana afu upate majonzi makubwa sana, unajua. Ya kama hivyo. Baadaye nikaa nimeachana hizo issue kwa sababu mimi nilikuwa maskani kulikuwa kuko vizuri, unajua. Ya nikaanza kusapotiwa, kuna rafiki yangu mwingine naye nimesoma naye maana ya Uganda huko, maana mimi maisha yangu mengi yalikuwa ni Uganda huko. Unaona, kwa sababu mimi nilikuwa sky. Ndio maana hata wakati mwingine mimi watu wengi walikuwa wanapata nafasi, unaona mpaka hapo kusema kwamba huyu vipi nini na nini, unaona mpaka hapo. Hata shangazi zangu wengi walikuwa wananipenda kwa sababu alikuwa anajua labda nachezea hela, kwa sababu mimi sometimes nilikuwa sikai nyumbani. Unaona, Burundi, Rwanda, Kongo, unaona mpaka hapo business, unajua. Hivyo maisha kama baadaye maisha yakabadilika.
Ulikuwa kijana mdogo kipindi hicho.
Yeah, ilikuwa 2003. Sasa hivi mkubwa. 82 pale sana, unajua. Maisha unajua sasa hivi. Ya ndo kama hivyo. Mungu anasaidia sasa hivi tuendelee vizuri. Isipokuwa lakini kuna madude bado. Kuna vitu nilivipokea kutoka kwa bibi yangu lakini bado ninavyo. Mpaka hapo. Sasa siwezi unajua?
Mtu akikuangalia for the first time hawezi kujua kabisa yani, na ni mmoja kati ya mtu ambaye umekaa kwanza, umekaa kisasa, ni watu wanasema vijana wa mjini. Mtu akikuangalia hawezi kudhania kwamba kuna maisha fulani ambayo ulishawahi kupita, kuna changamoto nyingi ambazo umewahi kupitia. Idea kwanza kuchora chora matatu manini manini na nini ilikuja baada ya kuacha kila kitu, au ni tuliacha tukapitia maisha fulani afu ndo tukaamua tuwe watu fulani?
Yeah, of course. Na unajua vijana, unajua unaweza kukutana na company baadaye, si unajua ile company ikakuconvince, yani ukafanya kitu fulani. Miaka kama 5 iliyopita nilifanikiwa kwenda South Africa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa, yani nilipitia maisha magumu kwa sababu unajua ukienda huko baadaye ni hivyo ulienda, yani hata huko nilienda huko kwa sababu kutokana na life unajua. Hivyo unajua, alafu nikakutana na rafiki yangu mmoja hivi. Sio rafiki yangu hivyo tu, sababu binadamu unajua, wanaume wote tunalindana unajua. Mambo akawa yameenda ndivyo sivyo nini. Tukakutana hivyo na yeye kidogo. Mimi napenda tattoo unajua zile. Ndio maana hapa nikitoa mwili mzima ni kote ni tattoo unajua zile.
Yeah.
Ya baadaye nikakutana na mshikaji wangu mmoja hivi, na amechora tattoo kote, yani mwili mzima unajua zile, alafu akawa Mnyamwezi unajua. Akasema nikamuuliza.
Kaa tuna feel vile vitu.
Akasema mwanangu da, see. Yaani mazingira ya yule mshikaji yule mwana da, akaona da. Nikaona yeye life yake akanielekeza mazingira yake da, life yake nikaona kama ya kwangu hamna utofauti. Nikachili naye pale kama kitu mwaka mmoja na nusu hivyo.
South Africa.
Ya South Africa hivyo unajua zile. Na kondo kama hivyo akili yake ni akani yani hivyo akaniconvince. Ya na mimi nikaanza kuchora tattoo hivyo.
Kuna siku hata moja ulishai kukaa ukafikiria kwamba ipo siku utakuja kusaidia jamii yako kwa utaalamu ambao ulikuwa nao zamani, kama kuwatibia ndio stuff like that?
Yeah, of course, kwa sababu kwanza mimi hiyo kazi naipenda, sikufichi. Hiyo kazi naipenda kwa sababu ila naipenda kivingine, sasa sipendi kivile ya.
Kishirikina.
Unaona, napenda kutibu kwa sababu hata hivyo hata mambo nilionayo mimi, hata sometimes mimi kuna vitu huwa vinanitokea mpaka sasa. Mimi kila Ijumaa lazima Yaani lazima damu kila Ijumaa lazima macho atoe damu. Kwa sababu hizo zinaitwa ni kafara, kwa sababu zile hapo nilikabidhiwa mikoba ya bibi yangu. Ya zile. Kwa hiyo hapo wanini sometimes wanahitaji damu, kafara zinaitwa. Shamba kama kwamba nikiwa tayari nikiacha.
Wanahitaji wewe ndio utoe.
Ya, mimi ndo mwenyekiti. Ya, mimi ndo mwenyekiti. Kwa hivyo unajua kwa au nani mikoba ya bibi inamaanisha niliachiwa mimi, sawa? Kwa huwa ukinani na yenyewe ni kama binadamu, huwa anahitaji kula. Kula ni kama vile unapenda kama vile unavyoenda kwa mganga bana, ili kazi yako ziende vizuri bana, hapo unahitaji ulete mbuzi, unahitaji ulete kondoo, kafara yako inaendana na ng'ombe.
Wanakula nini?
La da. Ila wengi wa ile ni kafara. Sasa huwa kafara original ni ile damu, sawa?
Kwenye maisha yetu ya kawaida ambayo tunaishi, tulishai kujaribiwa labda pengine sehemu tunayoishi, kama labda tunamiliki nyumba zetu, tushai kuja kupata mpangaji ambaye akaja akatutesti, au kama umepanga ulishai kuhama sehemu mwenye nyumba akakujaribia?
Kwa kupanga ndio napanga, sawa? Unajua maisha mjini. Ya maisha mjini napanga na hivyo tu, unaona? Napanga, ila sehemu zingine huwa nikipanga nikikaa kama napokaa mimi sasa hivi na mwaka wa 7.
Pako fresh.
Pako fresh kwa sababu ninapokaa mimi hakuna mtu anaweza kuruhusiwa kufanya chochote pale. Shamba mpaka hapo.
Kwa nini?
No, nikifika tu najua kwa sababu ndamuumbua. Kwa sababu kuna sehemu kama hivi, kuna sehemu moja Kimara nilikuwa nakaa, nenda kukaa tu siku ya kwanza mama kanitest hivyo, kaja kuniongea hivyo na hivi, nikamshika shingoni mpaka asubuhi. Na mpaka ikabidi niambie kwamba bana wewe itabidi ukae hivyo bana, naomba usinizalilishe bana, unajua zile hapa na pale, unajua zile.
Ulikaa bure au sio?
No, niliona ni udwanze afu da nikaona bana sio kesi, ngoja nitembee. Ngamba hapo, ila nikamkanya, maana maisha hivyo ya ushirikina sio mazuri. Ishi vizuri na wapangaji wako. Kwa sababu kulikuwa kuna kama magenge magenge pale nje, duka nini. Ya kama hivyo, afu akawa anapelekea tumaulete, ila nikampa nikamsii, nikamwambia na maisha hayo sio mazuri.
Tafuta vitu ambavyo ni vya halali.
Ambayo halali. Hivyo ni kama yani ni kama story ya, ila ni kama ushauri. Shamba hapo. Kwa maisha hivyo sio mazuri, ushirikina inakuwa sio mazuri.
Tunawaambia nini watu ambao tunawaambia nini vijana ambao bado wanafanya vitu ambavyo wewe pengine nyuma ulikuwa unavifanya?
Ni ushauri tu, unaweza kuwashauri kwa kitu kimoja kwa namna moja au nyingine, kwa sababu vijana wadogo sasa hivi unakuta ni washirikina, wanauza ushirikina, unajua zile nishoti mwenyewe, unajua vijana wengi unajua wapo kibiashara, unakuta mtoto mdogo na miaka 20 anaanza ushirikina, kuroga nini, unajua zile, sio, unaelewa?
Zamani ilikuwa ni kwa wazee tu ndio tuko na ya.
Ilikuwa kwa wazee, lakini sasa hivi mpaka vijana wadogo sana unakuta mtu, unakuta na binti mdogo anaenda kumloga mume wake, bana mimi nataka yule pale nimfanyie zezeta mume wangu hivi na hivi, aache familia, yani aache familia yake nini, unajua zile nimweke hapa, unaona mpaka hapo unakuta binti mdogo unaona inakuwa ipendeze. So ni kwamba in short ni kwamba tungewapa ushauri watu wanaopenda ushirikina au sio kuwa na faida. Kwamba kwanza cha kwanza Mungu, kumwomba Mungu, na kama Mungu na kama ndo kazi yako, sababu kuna watu maalum naomba hapo kuhusiana hizo kazi. Unajua zile. Kwa ni
Lakini si uchawi hauna faida yoyote kwenye masuala ya kipesa, upati pesa ukiwa mchawi. Au kuna linki fulani ambayo ukifikia unakuwa unalipwa kama mshahara.
no, uchawi una faida, sawa? Ila mganga, sawa? Na pesa ya uchawi unapata, lakini haina faida.
Unapataje?
Yes, ndo kama vile unavyowatibu vitu vya uongo afu nakuletea hela.
Ah, sawa.
Ya, kama vile unavyowatibu wanakuletea hela nyingi, afu sometimes unakuta zile hela nazo kwa sababu Mungu yani sio za halali. Unakuta yani
Usifanyia kitu cha maana.
huwezi kufanya kitu cha maana. Na kwa sababu ni uongo, afu Mungu yani Mungu anakuwa pendi, unajua zile. Ya kama hivyo. Yani cha msingi ni kwamba ufanye kitu kizuri, yani kama una idea na hicho kitu unachokifanya labda na una elimu na hicho kitu, si unakurupuka. Unaona mpaka hapo? Na ni vizuri kwanza, watu wengi wanakosea, yani chawi, yani kuna kutibu. Unaona, Mungu anakubariki pale unapotibu, Mungu anakubariki pale unapotibu. Kwa Sababu kwamba huyu anauma, amekuja anauma, au labda kuna kitu fulani kinamsumbua, namtibia na amepona, ile ndio halali. Ila kuna mwingine bana, nataka nimule pale bila hatia, unajua zile bana, bana ile ya kwa nini, unajua zile bana, mtu fulani simpende bana, mimi nafanyeje? Hebu mwingine aende kwa mganga. Unaona
Usha kupata mteja wa aina hiyo, anakuja kuambia mimi nataka nimuue mtu fulani.
wapo wengi sana.
Ulifanya hivyo
No, wana mara nyingi nilikuwa sifanyi kwa sababu unakuta ulikuwa nao, lakini kwa sababu unaona ni mpumbavu, unajua zile, kwa sababu unakuta unaona wewe mwenyewe ni yeye mwenyewe ni mpumbavu, unaona mpaka hapo.
ila uwezo wa kufanya tulikuwa nao.
Ya unaweza kumrusha bana huyu mtu da, huyu mtu anatisha bana, hebu nenda afu uje kesho kutwa tuangalie cha kufanya. Unazidi kumkwepa kwepa, kumkwepa kwepa, ila kuliko kufanya nilikuwa nafanya jambo moja kuliko kufanya hiyo kuua, bora mlie.
Kuua.
Nilikuwa na bora nimlie hela.
Tulikuwa tunakula hela.
Watu tunakula hela kwa sababu da kumtoa uhai wa mtu. Na ndio maana mimi mara nyingi nilikuwa natibu. Mpaka hapo nilikuwa natibu, ila mimi upande mwingi nilikuwa kwenye sekta ya mapenzi. Ya, kama mtu na
Hadi leo bado tunaelewa hivyo vitu. Kijana akija na harakati zake anataka kumsaidia hivi na hivi, tunaweza tukamsaidia.
ya
Au vifaa hatuna sasa hivi.
no, vifaa unakuwa navyo mwenyewe. Vifaa vipo kichwani, hata ufumbe macho ufanyeje, yani unajua sehemu gani vinafanya hivi, vinapatikana tu. Unaona? Kwa mwelewa, lakini kwa mtu ambaye asielewa huwezi kuvijua. Hata wewe nikikwambia na kati kitu fulani huwezi kujua unakipata wapi, hata ulize vipi. Kwa sababu kwa mfano kama ukiambiwa sindano ya kurogea hujui ni sindano gani, unaweza kuleta kwa sindano ya dukani, kumbe sio. Ya, kama hivyo. Kwa
Tushawahi kwenda kuingia kwa mtu kwa kutumia njia ambazo bila kufungua milango.
hiyo ni kawaida kwa sababu nilikuwa nikisafiri like, kuna dawa nilikuwa nikizifuata sehemu mbalimbali. Kuna dawa zilikuwa zikihitajika kipindi kile nilipo maeneo ya Kigoma kule.
Kigoma sehemu gani?
Kigoma mjini. Ya, kulikuwa naweza kusafiri kama dakika 15 na ungo, natoka Kigoma mjini naenda Shinyanga, Sumbawanga, kwa ungo dakika 0 na kurudi. Unajua kwa hivyo.
Usiku.
Usiku hata mchana.
Dakika 15 unatumia.
Ya, dakika 15 au 20 mpaka hapo. Hivyo tu wewe utumia
Kuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo juu ukifurahi?
juu pia kuna misukosuko kwa sababu wewe unaona ulivyo na wewe na kuna kuna wengine pia mambo, lakini ni kama ndege zinavyopishana.
Kuna wengine pia.
Unajua bana mtu fulani kapita, lakini kama kuna kitu kimepita karibu na wewe ukiwa jukwani huko kwenye ungo, unajua kabisa mwili una nani mambo, lakini na wewe unakuwa umevaa nani kila kitu fresh.
Unapiga tu ishara bwana.
Yeah. Yaani mwili wako unakuwa umeshaweka sawa. Kwa mna kitu chochote mpaka hapo. Au kumtaka mke wa mtu, vitu vingi sana unakuta tumepitia, unajua hivyo.
Ulikuwa uko kuna baadhi ya wanawake walikuwa wakiwatamani na labda usiku naenda hawaelewi, unafanya vya kufanya wanatoka.
Hiyo hapana. Labda hiyo hapana.
Yeah.
Labda unapokuwa kwenye hizo mambo, unajua unapokuwa kikazi kwa staili hiyo, wanawake mara nyingi huwa uwazi, kwa sababu hata ukimhitaji mwanamke ni dakika 0 tu, haina nani. Hata ukimjua mwanamke mtu fulani anaitwa mtu fulani, unafanya mambo fulani hivi naye dakika moja tu, yani popote pale anakuja pale mwenyewe.
Anakuja mwenyewe tu bila kujitambua.
Ya, kwa hivyo wakati mwingine wanawake, upande wa wanawake ukiwa hizo, kwanza wengi hawapendi. Unaona yale majini yanakuwa hayapendi, unajua ile. Sema pale unapokuwa unakuta unapokuwa unahitaji mtu fulani bana mtu fulani labda kama mtu kanizulumu, mimi upande mwingi nilikuwa naadhibu pale, labda mtu amemfanyia kazi afu kwa sababu kama amemfanyia kazi mtu afu amefanyikiwa, lazima najua tu.
Yeah, unajuaje? Au bila, kwa sababu watu wengi wana
Mzee, umeshakuja ofisini kila kitu, nyota yako siko pale na kimvuli chako kiko pale. Sisi tunadili na kimvuli. Namba unadili na kimvuli, kimvuli kiko pale. Ya, ukishadili na kimvuli basi, ya kishaondoka tu kimvuli kiko pale pale. Kwa hata afanya chochote kile, mafanikio unayaona bana, wewe bana mtu kitu tunachofanyia leo kafanyikiwa bana, vipi ngoja niangalie akili yake na uaminifu, ana uaminifu, akizingua unamvuta pia au unamharibia pia zaidi yake, afu lazima kutafute.
Sasa kuna mtu yote ambaye ashawahi kuja ofisini tukamsaidia akatudhurumu?
Wengi sana, zaidi ya wanne. Yeah.
Na adhabu tulitoa vipi? Tuliharibu zaidi au kuna wengine tuliwapigia simu wakakaidi?
Huwezi kumpiga simu. Unaona mpaka hapo? Wewe ndio umemtengeneza kawa vizuri. Kwa unaweza kuwa na uwezo pia wa kuharibu akawa vibaya zaidi. Kwa hiyo unapokuwa zaidi vibaya hivyo lazima akutafute.
Yeah.
Lazima ajue bana wapi nimekosea. Lazima atarudi kwako, lazima atarejea tena kwako. Anarejea tena kwako lazima mwambie kijana vipi, niambie nini kilichokuleta hapa bana, mambo mengi unajua bana, nisamee bibi binadamu unajua niambie basi poa, lipa nini kila kitu, unamlipisha mara mbili yake. Unaona mpaka hapo? Ili unamkanya na wewe nakukanya siku nyingine. Unaona mpaka hapo?
Mimi nataka tumalizie malizie. Serikali yetu ya Tanzania of course haiamini kabisa kuhusu imani za kishirikina. Wao wanaamini kwenye vitu ambavyo vinashikika au vinaonekana, vitu ambavyo ni vya kufikirika. Of course serikali yetu imekuwa haiamini. Wewe kama mtu ambaye ulishawahi kupitia hizo moment, tunaiambiaje serikali kuhusiana na hilo? Hivyo vitu vipo kweli, waamini?
Mzee, uchawi upo, sikwambie mtu. Uchawi upo, sikwambie mtu. Na ndio maana hivi nakumbuka hata shetani zamani alikuwa rafiki yake na Yesu. Baadaye akabadilika.
Yeah.
Kwa nini alibadilika? Sasa hivi si maadui. Si ndio? Hiyo ndo kondo kama hivyo, uchawi upo. Ila wengi wanatumia kama biashara fulani, yani usanii ule. Unaona mpaka hapo? Ila kuna waganga, kuna wataalamu. Unaona mpaka kuna mtaalamu, kuna wataalamu kabisa wanafanya kazi. Yani akifanya kazi kabisa anakutibu. Kwa sababu unakuta mtu umerogwa kweli kabisa, unajua zile. Lakini unazunguka sehemu nyingi sana.
Hospitali hakuna ugonjwa.
Na ndio maana sometimes angalia wakati mwingine mtu anaweza kukwambia, unaweza kaenda, unaweza kuzunguka hospitali zote ugonjwa hauoni, ila unakutana na mtu mzima anakuambia jibu analokupa unalijua kwamba wewe kuna mna wakubwa ujiongeze kwa sababu gani? Kwamba dokta kashindwa afu akakwambia bana kuna mna wakubwa, yaani anamaanisha kwamba angalia upande wa pili. Sio, unaelewa? Kwa uchawi upo. Uchawi ungekuwa upo usingekuwa unarogwa. Kwa basi kuna anayoroga na anayotibu. Sawa, kwa uchawi upo. Ukimwambia mtu uchawi hamna, anakuwa anakudanganya.
D Exclusive.